Ijumaa hii tuko hapa tena, ni Tehillah Friday. Tehillah Friday, usikose.
Jina langu naitwa Apostle Daniel Musokwa. Tunaendelea kuzungumzia topic yetu ya mara ya mwisho ambayo nilikuwa ninazungumza kuhusu mateso ya Mkristo. Kuhusu mateso ya Mkristo, haya ni mateso tulisema ambayo yanatokana na imani yako katika Kristo, namna unamwamini Kristo, sio kwa yale mambo unayoyafanya katika jamii ambayo yanaleta backlash au yanaleta matokeo hasi au kaanza kuyaita hayo kwamba ni mateso ya Kristo. Sizungumzii kitu cha namna hiyo. Ninazungumzia yale mateso yanayotokana na imani yako na wewe kuishikilia imani yako na kuimaintain imani yako katika Kristo Yesu. Ulimwengu ukaanza kuchukizwa na vile unavyowaza. Ulimwengu ukaanza kuchukizwa na namna ambavyo wewe unaona. Ulimwengu ukaanza kuchukizwa na namna wewe unatembea. Pamoja na kwamba hufanyi chochote kile cha kuwaudhi watu au cha kuudhi ulimwengu, lakini unakuta ulimwengu unanyanyuka kupingana na wewe kutokana na ile imani uliyobeba. Yawezekana wewe unafanya kazi, labda ni polisi, labda ni traffic, labda uko katikati ya watu fulani ambao wana mambo fulani ambayo wewe unakuta kwa imani yako haiwezi kuruhusu kuendana nao katika mambo yale. Unaweza ukawa ni nesi, daktari, mtu yeyote yule, unafanya katika kitengo chochote cha serikali, cha NGO, cha binafsi, ambapo kuna kitu fulani kinaendelea, labda ni rushwa, labda ni ufisadi au kitu cha namna fulani. Ukakuta kutokana na imani yako kwamba unakataa kuparticipate au unakataa kushiriki au kufanya kile kitu, unakuta mambo yako yanachelewa au unawekwa pembeni au wenzako hawataki kufanya kazi pamoja na wewe. Hayo ndio yanaitwa mateso ya imani. Lakini kuna mateso ya imani makubwa zaidi, kwamba kutokana na kwamba wewe ni Mkristo, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, watu wengine kwenye nchi zingine wanaua Wakristo. Wanawakata kichwa, wanawachoma moto, wanawapiga risasi kutokana na imani yao. Yote hayo yanadondoka katika fungu linaitwa mateso ya Mkristo, the persecution of a Christian. Sasa ningependa tupate muda kidogo kuangalia katika Mathayo 10, Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 28. Kabla ya kusoma hapo, kuna sehemu katika Injili hizi hizi ambapo Yesu anazungumzia kuhusu siku za mwisho, mambo yatakavyokuwa yanatisha. Anazungumzia mateso yatakayokuwepo, anazungumzia shida zitakazokuwepo. Halafu anasema kwa Kiingereza, napenda kwa Kiingereza anasema, and men's hearts shall fail them because of fear, kwamba mioyo ya watu itazimia kwa sababu ya hofu. Anazungumza mioyo ya watu itazimia kwa sababu ya hofu ya yale yanayokwenda kuupata ulimwengu. Kuna namna fulani inakuja ambayo watu watakuwa wanaona majeshi yanavyojiandaa, watakuwa wanaona mateso yanavyokuja, watakuwa wanaona watu wanavyosalitiana, vyama vya siasa dunia nzima vimebadilika, watu wamekuwa mbogo. Ghafla watu kuzungumzia kuhusu kuua wenzao inakuwa ni kitu cha kawaida kabisa, sio tu kuzungumzia na kutekeleza, kufanya utekelezaji wa vitu kama hivyo. Nyakati ambazo watu wataburuzana, watapelekana mahakamani, watapelekana magerezani, watapelekana mitoni huko kupigana mapanga. Nyakati hizi zinaujia ulimwengu mzima, hakuna nchi ambayo itakuwa iko salama. Ni nyakati ambazo ni mbovu zinakuja, watu watakuwa wana uovu wa ajabu, watu watatekana, watafanyiana vitu fulani vya ajabu sana. Ni nyakati ambazo zinaujia ulimwengu, hofu itatawala. Ni kipindi ambacho watu watachukuliwa, watauzwa utumwani, mpaka watoto watauzwa utumwani na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinatokea. Na sizungumzi vitu ambavyo ninavitoa tu kichwani, ninazungumza vitu ambavyo kwa sehemu fulani Mungu ameniruhusu actually kuviona vikitokea, kuviona kwa jicho la mbele kwamba vile pale vinakuja kutokea katika maono. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja. Hivi sizungumzi vitu watasema unajua kitu fulani cha ajabu wa Kristo siku hizi, tukiwa tunazungumza vitu kama hivyo wanasema huyu anaeneza hofu, hiyo ni roho ya hofu. Hapana, kwani aliyeandika kitabu cha Ufunuo alikuwa anaeneza hofu? Aliyeandika kitabu cha Danieli alikuwa anaeneza hofu? Walioandika kina Yeremia, kina Ezekiel walikuwa wanaeneza hofu? Walikuwa wanazungumzia mambo yajayo, na ni mojawapo ya function kubwa za Roho Mtakatifu. Anasema akija Roho wa kweli atawaambia mambo yajayo, Atawaambia mambo yajayo. Kwa hiyo mambo yajayo sio mazuri tu, sio kwamba Mungu atakupa gorofa, Mungu atakupa Prado, Mungu atakupa mume mzuri, atakupa mke mzuri. Yawezekana na hayo yapo, lakini na yale mengine ya kusema kutakuwa kuna matetemeko mahali mahali yapo. Kutakuwa kuna njaa mahali mahali, taifa litainuka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, na yenyewe yapo na yana take into consideration. Ninafahamu hayo yote. Watu wanaozungumza kwamba haya yalitokea sijui 70 AD, fine, kuna vitu vya namna hiyo vilitokea, lakini bado kuna nyakati ambazo zinakuja. Biblia inazungumzia kwamba towards the end, tunavyozidi kuelekea mwisho, kutakuwa kuna matukio ambayo ni mabaya, ambayo hayajawahi kutokea tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hasa huwezi kuniambia zile dhiki zilizotokea mwaka 70 AD zilikuwa ni kubwa kiasi kwamba zimezidi dhiki zote ambazo hazijawahi kutokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu na hata baada ya hapo. Kwamba yaliyotokea mwaka 70 AD yamezidi yaliyofanya Hitler kwa Wayahudi milioni 6. Yamezidi yale yaliyofanya Saddam Hussein, waliofanya kina Gaddafi, waliofanya kina Osama, watakayofanya wengine watakaokuja huko mbele, waliofanya kina Idi Amin, waliofanya kina Napoleon, kwamba yamezidi hao wote. Hapana, hayo waliofanya mwaka 70 AD hayaingii hata robo kwa yale ambayo binadamu wamefanyiana hapa recently na yale ambayo binadamu watafanya. Kwa hiyo anaposema kwamba kutakuwa kuna mateso ambayo hayajawahi kuonekana na hayatakuja kuonekana baada ya hapo tokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lazima hazungumzie yale mateso ya 70 AD, kwa sababu mateso ambayo yanakwenda kufanyika sasa hivi, kuna teknolojia mpya zilizogunduliwa kwa ajili tu ya kuutesa mwili wa binadamu. Kuna teknolojia mpya za madawa, za gesi, za injections, za vitu mbalimbali ambavyo umeme vinaweza vikatumika kuutesa mwili wa binadamu to the maximum. Kwa hiyo haiwezekani yale mateso waliofanya Warumi na waliofanya watu kipindi kile yakawa ndio hayo yanazungumziwa kwamba yalikuwa ni makubwa mno, kwamba hayatakuja kutokea mengine kama hayo. Tunasoma katika namna ambayo ni wrong. Haya mambo anayozungumzia yapo kipindi chetu, yapo katika future ambayo ni ya kwetu sisi. Sasa nazungumzia kwamba tunakwenda katika kipindi ambacho mioyo ya watu itazimia kwa ajili ya hofu. Mioyo ya watu haitaweza kuwa support kwa ajili ya hofu kutokana na yale yanayokwenda kuupata ulimwengu. Na ukiangalia kwa sehemu kubwa Wakristo watapita kwenye mateso haya. Ninaelewa. Mimi sitaki kuingia kwenye hizo debate ambazo zipo kwamba je, Wakristo watapitia dhiki kuu? Je, Wakristo watanyakuliwa katikati ya dhiki kuu? Au je, Wakristo watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu? Ninakuomba katika hilo ujiongeze tu, upambane na hali yako, pambana na maandiko uweze kupata jibu. Mimi ninazungumzia kwamba mateso yanayolijia kanisa. Wewe unaweza ukasema kwamba no, kanisa halitapitia mateso ya namna yoyote ile. Too late. Unaweza ukawaambia hivyo wale Wakristo waliokuweko Syria, wale ambao walikuwa wanachinjwa huku tunaona pale beach, wanachinjwa na ISIS, wanachinjwa shingo kama mbuzi. Unaweza ukawaambia kwamba kanisa halitapitia persecution. Unaweza ukawaambia kwamba wale Wakristo ambao walikuwa wanapigwa risasi mmoja mmoja wakiwa wamepanga mstari kule huko huko Syria, unaweza ukawaambia hao kwamba no, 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 according to my theology we will not go through persecution. Unaweza ukawaambia hao. Unaweza ukawaambia wale kina mama wa kule Sudan ambao ni Wakristo ambao wananyonyesha watoto, matiti yao yanakatwa na mapanga butu ili washindwe kunyonyesha watoto wao, yanakatwa mpaka yanaondolewa. Unaweza ukawaambia wale mateso ya Kristo hayajaanza bado. Unaweza ukawaambia hayo wale Wakristo wa China ambao walikuwa wanaabudu kwenye underground churches na kuuawa kila siku kwamba mateso hayatakiwi kuwa yameanza. Unaweza ukawaambia kwamba jamani, wenzetu mateso hapana, mnakosea katika doctrine, mnakosea mno kuanza kuteswa saa hizi. Mlitakuwa msubiri kidogo mwanze kuteswa baadaye, muda wetu wa kuteswa bado, the church will not go through persecution. Huwezi kuambia wanateswa at the right time, kwa sababu kwao wao persecution imeanza. Sasa kila kwenye mataifa mbalimbali haya mateso yanakuja na yanaanza katika namna mbalimbali, lakini itakuja ile global, itakuja ile ambayo hakuna kwa kukimbilia, hakuna kwa kukimbilia, mateso kila mahali. Sasa Yesu alikuwa anazungumza na afa anawaambia kwamba tazameni, nimekwisha kuwaonya mbele. Tazameni, nimekwisha kuwaonya mbele. Alikuwa analiambia kanisa kwamba beware, these things are coming. Kwa sasa hivi kanisa ambalo limejengwa katika mafundisho ya prosperity, unakuta kwamba watu wanatarajia tu kuwa pampered na Mungu.
Watu wanatarajia tu kupata mema kutoka kwa Mungu. Watu wanatarajia tu kuinuliwa, kupewa magorofa, kupewa magari, kupewa wake wazuri, kupewa watoto wazuri, kupewa vitu kama hivyo. Yawezekana hivyo vitu vikawa vina sehemu yake katika ekonomi ya mbinguni. Lakini Yesu alipomuuliza wanafunzi wake, tumekufuata tutapata nini? Akasema mtapata ardhi, mtapata nyumba, mtapata kina kaka, mtapata kina kaka, mtapata kina dada, lakini juu ya hayo mtapata na persecution. Mtapata na mateso. Mateso, yani urithi wenu ni pamoja na mateso. Paulo anasema hivi kwamba mmechaguliwa katika Mungu sio tu kumwamini Kristo bali na kuteseka pamoja naye. Mmechaguliwa kuweza not only to be glorified with him but also to suffer with him. Ni mojawapo ya vitu, hamjachaguliwa kumwamini tu, mmechaguliwa na kuteswa kwa ajili yake. Mmechaguliwa na kuteseka kwa ajili yake. Katika mojawapo ya vitu, wewe kama ni mtoto wa Mungu umeokoka, wewe kama umejazwa na Roho Mtakatifu, mojawapo ya vitu ambavyo ni urithi wako hapa duniani ni kuteswa kwa ajili ya Kristo, ni kuteswa kwa ajili ya jina la Kristo. Mwenye wewe amesema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ulimwenguni mnayo dhiki. Sio kwamba dhiki inawanyemelea lakini haitawapata. Ulimwenguni mnayo dhiki. Hata magonjwa anasema nitawaponya magonjwa yenu, kwa sababu magonjwa yenu yapo, yatawafikia, lakini nitawaponya. Anasema tazama, watawapeleka mabarazani na katika masinagogi, tena watawapiga ninyi. Sio kwamba watatamani kuwapiga, watawapiga kama walivyompiga Petro na Yohana successfully. Wamewatandika viboko. Yesu walitoka wanashangilia kwamba wow, tunamshukuru Mungu kwamba imetupasa kuteseka kwa ajili ya jina hili. Lakini viboko walichapwa vya kwenye makalio kabisa mitume. Paulo wakamkamata sokoni, wakamvua nguo mbele ya watu. Mateso kama hayo. Hawa na wenyewe walikuwa ni watumishi wa Mungu, na ulikuwa ni upande wetu wa mstari, ilikuwa ni damu ishamwagika, Roho Mtakatifu amekwisha kuja. Ni kipindi hiki ambacho tunakiita cha Upentekoste. Ni kipindi cha kwetu hiki. Roho Mtakatifu huyu huyu, damu ya Yesu hii hii. Na walipata mateso ya ajabu. Ukisoma kwenye Waebrania 11 utapata picha ya kile ambacho kiliwapata, ya kile ambacho kiliwatokea, ya kile ambacho walikiexperience wao na wanaowapenda na familia zao. Kwa hiyo huwezi kusema leo hii kwamba hapana, hayo mateso Yesu aliteswa kwa ajili yetu, kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuteswa. Sasa basi na kufunga inakuwaje? Mbona tunafunga kwa ajili ya maombi? Yesu alifunga kwa ajili yetu, lakini tunafunga leo kwa ajili ya maombi. Yesu aliomba, mbona na sisi tunaomba? Hakuomba kwa ajili yetu. Yesu alimwabudu Baba, mbona na sisi tunaabudu? Hakuabudu kwa ajili yetu. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kanisa litapita. Kwenye hii Mathayo 10:28 anasema, Yesu anasema, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake hapa. Anasema msiogope wauao mwili. Sisi ambao tumepata bahati ya kukaa kwenye nchi ambazo zimekuwa na amani hii ya kibinadamu, kama Tanzania, tuna bahati nzuri sana, na kwa sehemu fulani tuna bahati mbaya. Tuna bahati nzuri kwa sababu tunaishi katika amani kama hii. Tunaishi katika namna ambayo tunaweza tukapeleka watoto wetu shule, kesho tunaweza tukamtuma mtoto akaenda sokoni akarudi salama. Hatuja experience vitu ambavyo nchi zingine wana experience au wamewahi kuvi experience. Kwa sehemu fulani tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Lakini vile vile kuna ule upande wa kwamba kwa sababu tumeijua mno amani imetudekeza. Tumeshindwa kuelewa jinsi ya kumtegemea Mwokozi. Kwa sababu tuna madhehebu, kanisa, taifa lenye madhehebu, unaiona ile ni Assemblies, ile ni NTM, ile ni Lutheran, ile ni Anglikana. Vile vile kunakuwa kuna migawanyiko mingi sana kwa sababu human organizations au hayo makampuni ya kibinadamu ambayo tumeyapa majina ya madhehebu yanafanya kazi. Sasa hayo yakiwa yanafanya kazi yanakuwa ni kama makampuni yenye mameneja na madirector. Lakini kungekuwa kuna vita, kungekuwa kuna persecution, mimi nikikutana na Mluteri tutasali pamoja. Tunachoangalia kimetuunganisha ni kitu kimoja tu. Sio sinodi yako ni nini? Sio wewe umetoka kwenye sinodi gani? Hapana, ni kwamba wewe ni Mkristo, full stop. Sitauliza dhehebu.
Unaliitia jina la Bwana, tushikane mikono tuombe. Tutakutana chini ya mwembe, tutakutana kwenye pango, tutaomba. Kwa sababu tupo katika hali ambapo kuna vita, ni hali inatisha, tunatafutwa, madhehebu hayana maana tena. Haina maana kwa sababu hata Jumapili huwezi kwenda kanisani. Kwa hiyo madhehebu hayana maana tena. Kwa hiyo ninayekutana na mtu yeyote analitia jina la Bwana, tunakutana, tunashikana mikono, tunaweza kuomba. Kwa sababu amani imevurugika, kwa sababu amani haipo. Yoyote yule ambaye analitia jina la Bwana unamuona ni kama ndugu yako. Yoyote yule ambaye analitia jina la Bwana unamuona ni kama yuko upande wako. Sasa basi, kwetu sisi Yesu anasema, amani yangu ninawaachia, amani yangu ninawapa. Anasema nitoavyo mimi sio kama utoavyo ulimwengu. Ulimwengu una namna unatoa amani yake. Nikiwa niko kwenye nyumba nzuri, ninaimiliki, nikiwa ninamiliki vyombo vya usafiri, nikiwa nina miradi yangu inafanya kazi, watu wananikubali katika jamii, labda mtaa wangu kabla hata ya kukaa kikao lazima wahakikishe kwamba Dani amefika, watu fulani wananiheshimu. Labda ukiona iko hivyo ndio unajiona kwamba labda una amani, kwamba sasa hivi niko sawa, familia inanikubali, jamii inanikubali, mimi mwenyewe najikubali, najielewa. Kuna namna fulani, mambo fulani yananiendea vizuri, mambo fulani yananiendea sawa. Kuna amani kwa sababu nina hela mfukoni na vitu vya namna hiyo, unaona kuna amani. Lakini Yesu akaweka angalizo, akasema amani yangu ninawaachia, amani yangu ninawapatia, ninavyoitoa mimi sio kama utoavyo ulimwengu, sio kabisa kama utoavyo ulimwengu, sio kabisa kama utoavyo ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu unatoa amani yake kwa vitu, unatoa amani yake kwa mazingira yaliyokuzunguka, yanavyokupa raha, yanavyokukubali, ndio ulimwengu unatoa. Lakini angalia Paulo amefungwa jela, anawaandikia Wafilipi, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane kwa watu wote, kwa kuwa Bwana yu karibu. Huyu mtu tayari yuko jela miaka miwili bila kupewa hukumu yoyote ya maana. Tayari amewekwa kule kwa kusingiziwa, sijui walimweka kule kwa kesi za namna gani. Lakini sio tu miaka ya siku hizi kwamba binadamu wana kesi za kusingizia. Hata miaka ya zamani binadamu walikuwa na kesi za kusingizia. Wamemweka Paulo kule ndani, lakini unamwangalia yuko kule ndani ambako hakuna faraja, kwenye jela zile za Warumi, anawaandikia watu walioko nje ambao wao wako huru. Anaweza akala zabibu hapa, anaweza akala kuku hapa, anaweza akaenda mji ule. Anawaandikia, anasema, anawatia moyo, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na Bwana siku zote, kwa kuwa Bwana yu karibu. Anakuwa na uwezo gani wa kuwafariji walioko nje? No, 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 no. Kwa sababu ndani yake ana amani ambayo sio kama ulimwengu unavyotoa. Pamoja na kwamba yuko jela, lakini ana amani kuliko walioko nje. Mpaka waliomfunga wanamuuliza, wanasema nifanye nini mabwana zangu? Wanawauliza Paulo na Sila, wanauliza nifanye nini mabwana zangu ili niweze kuokoka? Nifanye nini? Yaani huyu ni mlinzi ambaye yuko huru, jioni anaondoka anaenda kwa familia yake. Anawauliza wafungwa kwamba mna kitu ambacho sina, mna uhuru ambao sina, nifanye nini mabwana zangu ili niweze kuokoka? Because they had something different. Walikuwa na kitu ambacho Yesu alisema, amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si kama utoavyo ulimwengu. Anasema kwamba amani ya Bwana ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Amani ya Bwana ipitayo fahamu zote itawahifadhi mioyo yenu. Kwa nini ipitayo fahamu zote? Kwa nini hii amani anayoitoa Kristo inapita fahamu zote? Ni kwa sababu it is unreasonable. Huyu mtu yuko kwenye matatizo, huyu mtu yuko kwenye madeni, anadaiwa kanisani, anadaiwa nyumbani, anadaiwa benki, anadaiwa sehemu fulani, kuna ugonjwa umemwandama, mke wake anaumwa ugonjwa wa muda mrefu, labda mtoto wake anaumwa mgonjwa wa muda mrefu. Lakini hii amani tunayomuona yuko nayo inatoka wapi? Mbona anazungumza Yesu kwamba Yesu anatenda, Yesu anafanya, Yesu ameniinua, Yesu ameniweka juu, mimi nimezaliwa kutoka juu. Mbona analizungumzia hili jina kana kwamba kuna vitu limefanya ambavyo hatuvioni kwa macho? Amani ipitayo fahamu zote. Watu wakijaribu kuangalia kwa fahamu za kibinadamu hawaelewi kwa nini una amani, hawaelewi kwa nini unacheka, hawaelewi kwa nini unatabasamu. Wanakuja wanakuangalia, wanasema hivi hazioni shida alizonazo, haioni dhiki alionayo. Hii ni Jumapili ya sita tunamuona amevaa shati hilo hilo, lakini anakuja hapa anacheka cheka hivi, haoni shida alionayo. Amani ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. At the same time, kuna watu wana kila kitu cha kidunia yet wana stress. Kuna watu wana kila kitu ambacho mwanadamu alichonacho, lakini wana commit suicide. Kuna watu wana kila kitu Lakini wanatamani waikimbie dunia, sijui waende sayari ya ngapi. Hawana amani ndani, pamoja na kwamba wana kila kitu, lakini ipo amani ipitayo akili zote. Anasema itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anazungumza kwamba msiwaogope wauao mwili wasiweze kuua roho. Katika kipindi Yesu alikuwa anazungumza maneno haya, na huko nyuma tumesoma katika vipindi vilivyopita anavyosema kwamba naam, Paulo anamwambia Timotheo kwamba naam, watu wote wanaotaka kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Watu wote wanaotaka kuishi maisha ya utakatifu katika Kristo Yesu watateswa. Wote, wote, wote watateswa. Hasa kutokana na mateso hayo akawa ana encourage Yesu, anasema msiogope wauao mwili. Je, katika hiyo kusema msiogope wauao mwili ni kwa sababu gani? Kwa nini tusiwaogope? Ni kwa sababu wakijaribu kutuua hatutakufa. Wakijaribu kutuchoma mikuki haitapenya kwenye mioyo yetu. Wakijaribu kutuweka kwenye viti vya umeme, wakijaribu kutupiga risasi hazitapenya kwenye vichwa vyetu. Ndio maana alikuwa anasema hivyo. No, alisema wauao mwili. Anasema lakini mumuogope yule anayeweza baada ya kuangamiza mwili anaweza akaangamiza na roho pia. Kwa hawa watu wa nje wanachoweza kukiua ni mwili tu. Huo mwili wako wanaweza wakauchukua, wanaweza wakauchubua ngozi, wanaweza wakakata viungo, wanaweza wakakunyofoa kucha, wakakung'oa meno, wanaweza wakakuchomeka kwenye umeme, wanaweza wakakuinject vitu vya ajabu, wanaweza kukufanyia vitu vya ajabu kabisa kwenye mwili wako. They can do all things, but there's one thing they cannot do. They cannot destroy your soul. Hawawezi kuiua nafsi yako, wala hawawezi kuiua roho yako. Ndio hicho tu. Anayetakiwa kuogopwa ni mmoja ambaye anaweza baada ya kuua mwili wako anaweza akaidestroy na nafsi yako katika jehanamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawatia moyo wanafunzi wake hapa, msiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Msiogope. Na ndio ujumbe ambao ninakuletea wewe kama kanisa. Msiogope wauao mwili, bali muogope yule anayeweza baada ya kuua mwili akaua na roho katika jehanamu. Haleluya. Kwenye Warumi 8, Warumi sura ile ya 8 mstari wa 15. Warumi 8:15. Neno linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Angalia anachosema mstari wa 15. Hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Wao. Hamkupokea roho ya utumwa. Wewe ambaye umempokea Kristo, hujapokea roho ya utumwa, wala hujapokea roho ya hofu, bali umepokea roho ya kufanywa kuwa mwana. Umeona anachokipiga vita hapa Yesu, Roho Mtakatifu, ni ile hofu. Mara 365 Biblia yako inasema usiogope, usiogope. Je, ni mara ngapi Yesu amewatokea wanafunzi wake? Ile anawatokea, the very first thing he says, do not fear, do not be afraid. Kitu cha kwanza Yesu anawatokea wanafunzi wake anasema msiogope, ni mimi Bwana. Msiogope, msiogope. Kwa nini mara zote alikuwa anapambana na hofu ndani yao? Na ukiangalia maandiko haya, ukiangalia Yesu anachozungumza na ukiangalia mitume wanachozungumza ni do not fear, do not fear, do not fear. Kila mmoja anazungumza kwamba msiogope, msiwe na hofu, msiwe na hofu, kwa sababu hofu ni kinyume cha imani. Kwa wale wanaoandika, utaandika Waebrania 2 Waebrania 2 mstari wa 14 na wa 15. Ana address kitu hicho hicho. Sasa tuangalie katika Timotheo wa pili, waraka wa pili kwa Timotheo sura ile ya kwanza, nitasoma mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Anasema God has not given us the spirit of fear, but of love, of power, of sound mind. Sijaelewa kwa nini Biblia ya Kiswahili imesema ya moyo wa kiasi, lakini tafsiri sahihi ni sound mind, ya akili timamu. Hofu inakuondolea akili timamu. Hofu inapokuja inamuondoa mtu kwenye their right mind, wanakuwa kwenye akili nyingine tofauti. Lakini Mungu hakukupatia roho ya hofu. Ndio maana kule mwanzo amesema msiogope wanaoweza kuua mwili wasiweze kuua roho. Usipoangalia wewe kama Mkristo, unaweza ukajikuta unaishi kwa ajili ya hofu. Unatawaliwa na hofu. Hofu ya kila kitu. Hofu ya bundi akilia usiku. Hofu ya popo ukimwona amepita karibu na nyumba yako. Hofu ya paka, ukimwona paka mweusi unakuwa na hofu. Kuna vitu vingi watu wana hofu. Hata anaendesha gari akimwona tu paka mweusi amekatiza, unasikia kwa jina la Yesu, anaketea, anamkemea yule paka. Lakini unakuta ni paka tu. Mungu amewaumba kwa utukufu wa jina lake. Ni paka tu mweusi, paka hawezi kukuroga. Na mara nyingine vitu vinawapata watu because of fear. Kwa sababu ya ile hofu ulioiweka ndani inafungulia mlango wa vitu fulani kuja kuanza kuingia na kuanza kukuataka. Mnyama tu amepita ambaye labda wewe katika masuala ya kishirikina huko, wakati babu zetu bado wako kwa waganga, waliambiwa labda paka mweusi akija maana yake hivi, paka mweupe akija maana yake hivi. Bado zile imani za kishirikina zile zile umeingia nazo katika kanisa la Kristo. Ukimwona paka mweusi amekatiza unaanza kukemea, unajua hey, jamani, hapa hebu tuombe sana, kuna mtu anaondoka hapa leo. Kuna mtu anaondoka, paka mweusi amepita. Kumbe ni paka tu ambaye genetics zake, genes zake zimemruhusu kuwa na rangi nyeusi, vile vile kwa ajili ya utukufu wa jina la Baba. Whether ni mweupe, Baba anatukuzwa. Whether ni mweusi, Baba anatukuzwa. Kwa hiyo zile akili za kishirikina zimeingia ndani ya kanisa na zimetuwekea hofu. Ule ushirikina tunaouona kwenye kila kitu. Wakristo, kama niliwahi kusema tena, Wakristo wanakimbia huku na huku. Hawa wamebeba udongo wanampelekea apostle fulani akaubariki. Hawa wamebeba kijiti sijui kutoka nyumbani kwake anapeleka kwa nabii fulani akakiombee. Huyu kabeba chumvi, huyu kabeba mafuta, huyu kabeba maji, huyu kabeba kitu cha namna fulani. Vyote hivi vinatokana na fear. Fear inayotokana na ignorance of the word of God. Vinatokana na hofu, hofu inayotokana na kuto kulifahamu neno la Mungu, hofu inayotokana na kuto kulijua neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa limejikuta liko katika hofu. Watu wamejikuta wamefungiwa katika hofu, na ile hofu wamejikuta kwamba inaanza kuendesha maisha yao, inaanza kuendesha hata namna wanaona, inaanza kuendesha hata namna wanafikiri, inaanza kuendesha hata namna wanafanya mambo yao, kwa sababu wako katika hofu. Lakini anasema for God has not given us the spirit of fear but of power, of love, of sound mind. Ametupatia roho wa nguvu, wa upendo na wa akili timamu, wa akili timamu. Angalia, tumepewa roho anayetupa vitu vitatu: power, love, sound mind. Nilikuwa nafundisha sehemu fulani kuhusu upendo, nikawa ninazungumza ndio kitu foundational. Hata doctrines zote zikafeli, doctrines za utatu zikafeli, doctrines za mabatizo zikafeli, doctrines za kuwekea watu mikono zitakapofeli, doctrines za tunda la Roho zitakapofeli, lakini kama doctrine ya love imesimama mahali pake, itatuongoza katika kweli yote vile vile. Pendo la kweli la Kristo katika mioyo yetu, kupendana sisi kwa sisi, kuwapenda adui zetu, kuwapenda jirani zetu. Upendo wa kweli utakapokuja utafukuza hofu. Anasema perfect love casts out fear, for in fear there's punishment. Upendo mkamilifu hufukuza hofu. Upendo mkamilifu hufukuza hofu. Hofu ya kwamba watu watanionaje, majirani watanionaje, watu watasemaje, watu wataninenea vipi, jamii itanitazama vipi, ninaogopa mwili wangu utaumizwa, labda nisipofanya hivi bosi wangu atanifukuza kazi, labda nisipofanya hivi wenzangu hawatanielewa. Ile hofu inaondoka mtu anapojua kwamba Mungu ananipenda kikamilifu, na anapokuwa yeye mwenyewe ana uwezo wa kupenda hata wale wanaomuudhi, ana uwezo wa kupenda hata wale wanaomtesa. Amejaa pendo la Kristo ndani, amejaa pendo la Mungu ndani. Huyo mtu hofu inakuwa haipo. Hofu ya watu watanifikiria vipi inakuwa haipo, kwa sababu aliyekufa hana hofu. Huku ndani anakuwa amekwisha kufa, anakuwa moyo umekwisha kufa ganzi, kwamba liwalo na liwe, watakalofanya watu na wafanye. Ni hata nikionekana bwege, hata nikionekana mzembe, hata nikionekana mjinga, acha nionekane mjinga.
Mimi nitasimama katika moja, nitapenda. Nitapenda. Ndio maana hatujapewa roho wa hofu, lakini tumepewa roho wa nguvu, tumepewa roho wa upendo, tumepewa roho wa akili timamu. Ukiangalia hapa katika Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 mstari wa 6. No, sorry, nitasoma kuanzia wa 5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Sasa huyu anayeuliza mwanadamu atanitenda nini, hii ni sura ya 13, si ndio? Waebrania 13. Hebu turudi tu kidogo pale kwenye sura mbili tu nyuma, sura ya 11 kwenye Waebrania hiyo hiyo, kwenye Waebrania hiyo sura ya 11 anazungumza tukianzia mstari wa 24. Anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Unaona hiyo kitu? Huyu ni Musa, aliona afadhali kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Alikuwa anaishi katika kipindi ambacho angekubali kujifurahisha na anasa na dhambi za utawala uliokuwepo kipindi kile wa Farao, labda kupata vyeo, kwa sababu tayari alikuwa na cheo. Ne, kupata vyeo, akawa kwamba angeona kwamba radhi awatese watu wa Mungu ili apate cheo, awasaliti watu wa Mungu ili apate cheo, awaumize watu wa Mungu ili apendelewe, ili akubalike katika labda jamii iliyokuwepo na serikali ya Farao iliyokuwepo kipindi kile. Lakini hapa anasema kwamba akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Aliona ni afadhali kuteswa na majeshi ya Farao. Aliona ni afadhali kufukuzwa katika Misri, aondoke katika Misri kuliko akae katika ikulu ya Farao, kuliko akae katika ikulu yenye chakula kingi na wanawake wengi na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vina raha na nini na nini. Akaona kuliko kufanya hivyo, afadhali akae kule na wana wa Mungu, afuate haki hata kama atateseka, hata kama atateswa. Lakini anasema akaona anasema akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa aliyatazama hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Unaona, akaamua kufanya kitu ambacho alijua kitamuudhi mfalme, alijua kitamuudhi kabisa Farao, akaamua kukifanya. Akasema kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme. Wako wengi mnanisikiliza kutoka katika nchi mbalimbali ambapo hii Top TV inafika. Yawezekana Kenya, Malawi, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, ambapo unawezekana uka compromise kwa sababu unaogopa ghadhabu ya mfalme. Yawezekana mfalme unayemwogopa ni meneja wa benki yako. Yawezekana mfalme unayemwogopa ni bosi katika kazi unayofanya. Unaamua kufanya mambo ambayo unajua hayampendezi Mungu kwa sababu ili umpendeze bosi. Umechagua aidha nimpendeze bosi au nimpendeze Mungu. Yawezekana ni mkuu wa chama chako cha siasa. Yawezekana ni mkuu wa serikali yako. Unaamua kufanya vitu dhalimu visivyo na haki, visivyoweka haki katika mioyo ya watu, kwa sababu unamuogopa mkuu wa nchi yako, au unamuogopa mkuu wa chama ulioko, au unamuogopa askofu wako, au unamuogopa aposto wako wa kanisa lako, au unamuogopa mchungaji wako ambaye ni dhalimu, mchungaji wako ambaye ni muovu. Unaamua kushirikiana naye katika uovu, labda katika kuiba pesa za kanisa, kwa sababu unamuogopa. Anasema lakini kwa imani Musa akatoka Misri, akaondoka katika hayo yote, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa sababu alikuwa anamuona Mungu asiyeonekana, akasema huyu mwanadamu ambaye anaonekana, ghadhabu yake ikija na ije, kama ni jela niende, Kama ni kukatwa vidole nikatwe, kama ni kuteswa na kunyang'anywa mali nifanyiwe hivyo, lakini mimi nitamtii Mungu. Na ukimtii Mungu ambaye haonekani, ukimtii Mungu ambaye ana nguvu, utashangaa hata kama ataruhusu maisha yako yawe mafupi, upigwe risasi, upewe sumu, utekwe, uuawe, ukatwe kichwa, hata kama ataruhusu hivyo, itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Wakristo, naomba mnisikilize, mjifunze sio kuishi tu kwa ajili ya Mungu, bali na kufa kwa ajili yake, kufa kimwili kabisa. Nyakati zinakuja ambapo mioyo ya watu itazimia kwa ajili ya yale yanayokwenda kuupata ulimwengu. Msiogope mapanga, msiogope sumu, msiogope kunyongwa, msiogope kuteswa mateso ya ajabu, msiogope kupigwa risasi za kichwa, msiogope kuteswa, kwa sababu Mungu anaweza. Huwezi kujua leo uko Tanzania, kesho utaishia wapi atakakokupeleka. Lazima uweze kusimama kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Hata wakikuwekea mtutu wa bunduki, sema wewe ni Mkristo, lazima jibu lako liwe Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Halafu unawatizama watesi wako na kusema, ndiyo, mimi ni Mkristo ninayeliitia jina la Bwana. Ni rahisi kuzungumza haya mambo nchi inapokuwa na amani. Ni rahisi kuzungumza haya mambo kunapokuwa hakuna mshikali fulani unaendelea. Lakini ngoja niwaambie, ninawatia moyo tu. Ikija kujikuta upo katika dhahama fulani kwa ajili ya jina la Kristo, ukija kujikuta upo kwenye matatizo fulani kwa ajili ya jina la Kristo, usiogope. Anasema watakapowaburuza kuwapeleka mabarazani, watakapowaburuza kuwapeleka mahakamani kwa ajili ya utukufu wa jina langu, wakati huo msiwe na wasiwasi kwamba tutaongea nini. Anasema wakati huo, katika saa hiyo, Roho wa Baba yenu atawaambia nini cha kuongea na jinsi gani mkiongee. Utakuta huko kwenye mateso ya ajabu, Roho Mtakatifu ameshachukua mkondo wake. Kama wanadamu wanakufa tu kwa ajili ya vyama vyao vya siasa, anaambiwa akikane chama chake cha siasa ahamie chama kingine, anagoma mpaka anauawa. Kama wanadamu anakufa kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya watoto wake. Kama wanadamu wengine wanakufa kwa ajili ya mfugo, anakwenda kupambana mpaka anakufa kwa ajili ya mfugo, kwa ajili ya mashamba, anakwenda kupambana kwa ajili ya serikali yake, kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya chama chake cha siasa. Si zaidi sana kwa ajili ya lile jina. Anasema hakuna jina jingine tulilopewa mwanadamu aliyopewa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Mitume walikuwa wakiteswa kwa ajili ya jina la Yesu, walikuwa wanamshukuru Mungu, walikuwa wanafurahi. Kwa sababu Roho wa utukufu, Petro anasema mnapoteseka hivi msipate shida, msishangae, kwa sababu Roho wa utukufu anakaa kwenu. Unapoteseka kwa ajili ya Kristo, Roho wa utukufu anakaa kwako. Unapotengwa kwa ajili ya Kristo, Roho wa utukufu anakaa kwako. Unavyouawa kwa ajili ya Kristo, Roho wa utukufu anakaa kwako. Paulo anasema naam, tukiteswa pamoja naye tutatukuzwa pamoja naye. Tukiteswa pamoja naye tutatukuzwa pamoja naye. Tukiteswa pamoja naye tutatukuzwa pamoja naye. Glory is directly proportional to persecution. Mateso yanaendana, utukufu unaendana na mateso. Mateso yanavyozidi sana, utukufu na wenyewe unazidi sana. Mateso unavyozidi kujiepusha nayo na utukufu wa Mungu katika maisha yako unaepuka sana. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, kwa mara nyingi sana nimesikia Wakristo wanavyoongea na kutafsiri mateso, utukufu wanautafsiri kuwa na mali, kuwa na magari, kuwa na vitu kama hivyo, ndio wanasema ona utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Hapana. Utukufu wa Mungu ni mateso unayoyapata kwa ajili ya jina la Kristo, yanapelekea utukufu udumuo sana. Anasema hivi, Yesu alisema kuonyesha ni kwa mauti ya namna gani Petro angemtukuza Mungu. Ni kwa mauti ya namna gani Petro angemtukuza Mungu. Yesu anasema nitakapoinuliwa juu nitawavuta watu wote waje kwangu. Watu wanadhani ni kuinuliwa kuketishwa sehemu fulani. Hapana, ni kuinuliwa pale msalabani kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba. Huo ndio mfano tuliopewa. Kuinuliwa pale msalabani, nikiteswa pale msalabani nitawavuta watu wote waje kwangu. Mateso tunayoyapata kwa ajili ya Kristo. Naam, wote wanaotaka kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watateswa, Paulo anamwambia Timotheo. Ile ndio inayotupelekea utukufu uzidio sana. Utukufu uzidio sana. Tuangalie waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 14. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, Bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Even if you should suffer for what is right, you are blessed. Kumbe baraka sio ile tu kwamba oh, nimebarikiwa ona hizi mali, oh, nimebarikiwa ona hivi vitu. Kumbe baraka ni hata vile mnavyoteseka for what is right. Even if you should suffer for what is right, you are blessed. Labda unafanya kwenye kitengo fulani, sijui ni cha chama, sijui ni cha kanisa, sijui ni cha serikali, sijui ni cha NGO au cha kitu gani au umisionari, sijui. Lakini kuna wenzio wanafanya mambo fulani, wanapiga hela. Wamekuwa wakiwaliza sana wanadamu, wamekuwa wakichukua rushwa, watu wanakwenda wanalalamika, tutafanya nini jamani? Wakienda huku rushwa, wakienda huku rushwa, wakienda huku rushwa. Watoto wa Mungu wanakwenda, hela ni finyu, kipato ni kidogo, lakini wanakwenda huku wananyonywa rushwa na huku na kila mahali, na wewe uko pale katikati ya wala rushwa. Anasema but even if you suffer for what is right, you are blessed. Sijui ninazungumza na mtu wa namna gani, lakini ni kipindi kigumu sana tunaishi hiki, ambacho ni ngumu kweli kuishi kama mwenye haki katikati ya wasio na haki, kuishi katikati ya wapokea rushwa, na wewe peke yako ndio ambaye umeokoka, unamjua Kristo na unaelekea mbinguni. Wewe peke yako. Watu wanadhani wanakwenda mbinguni kwa ajili ya ubatizo, wanadhani wanakwenda mbinguni kwa sababu wameongoza sala ya toba, wanadhani wanakwenda mbinguni kwa sababu wana dini. Hapana hivyo ndugu yangu, haiko hivyo, haiko hivyo. Yako maisha ambayo Mungu ametupa tuweze kuyaishi katikati ya wanadamu. Yako maisha ambayo Mungu ametupa kuweza kuenenda katika hayo ambayo yanaleta utukufu kwa jina lake na yanawasaidia tena watu wengine. Maisha hayo ndiyo Kristo ametupatia kuweza kuenenda nayo. Mara nyingine unaweza ukasafa, mara nyingine unaweza ukateseka kwa sababu upo katikati ya wala rushwa. Yawezekana wewe ni daktari, yawezekana wewe ni nesi, yawezekana wewe ni aposo, unapata shida hiyo. Yawezekana wewe ni mzee wa kanisa, unapata shida hiyo, upo katikati ya wadhalimu. Yawezekana wewe ni traffic, ni polisi, upo katikati ya wadhalimu. Kule kukataa kwako rushwa kuna kufanya uonekane kana kwamba huyu mtu ni walakini. Kuna kufanya uonekane kwamba huwezi karia yako kufika mbali kwa sababu huonyeshi ushirikiano. Yawezekana wewe ni daktari, yawezekana wewe upo kanisani ambapo kuna watu ambao kikundi cha watu fulani wanakula sadaka na wanadanganya kwa wanapotangaza ripoti ya mapato ya mwezi huo, wanadanganya, wanalidanganya kanisa, wanaudanganya mwili wa Kristo, na wewe uko pale katikati. Unaona mimi nikikaa tofauti watanitenga, au nitashindwa kupata kula yangu, au nitashindwa kupata kitu cha namna gani. Anakuambia hivi, but even if you should suffer for what is right, you are blessed. Ukiteseka kwa kitu ambacho ni sahihi, umebarikiwa. Halafu anamalizia, do not fear what they fear, do not be frightened. Usiogope wanachokiogopa. Usiogope wanachokiogopa, msiogope wanachokiogopa. Anasema msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike. Haleluya. Haya ndiyo maneno ambayo Mungu anatupatia ili kututia moyo. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, natumia maandiko mengi ili kuweza kuestablish kitu fulani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani yake Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu. Sikia hiyo. Katika pendo hakuna hofu. Una uwezo hata wa kuwapenda watu wanaokutesa. Una uwezo. Mimi ni Mtanzania na katika pita pita zangu huaga nimekuwa nikipata shida sana ninavyosafiri, ninavyokuwa, unakutana na watu fulani ambao ni kikwazo. Unakuta kwamba unaweza ukabidi aidha utoe faini ambayo ni kubwa, au yeye anachotaka ni kahela kadogo, aidha utoe 5,000 akuachie, au utoe faini ambayo ni kubwa. Sasa unakuta mara nyingine watu wanakusingizia makosa ambayo sio. Unakuta unabambikiziwa kosa na hela uliobakiwa nayo ni kidogo sana.
Umeshalipa faini hapo, umeshalipa faini na pale, umelipa faini na pale, na safari bado inaendelea, ni ndefu, hela ni kidogo sana, na imani yako haikuruhusu kuhonga. Unakuta unakwama, yani ni sawa na Muislamu analazimishwa kula nguruwe. Unakuta ni kama unalazimishwa kuhonga, aidha uingie hasara kubwa ya kifedha au uhonge ili uweze kwenda tu mbele. Hasa nikawa nijikuta ninapata shida sana moyoni mwangu kuwapenda wale watu. Nikawa nina chuki actually kipindi fulani, nikiwaona tu, yani nikiona tu hata ile uniform yao, hata nikiwaona tu kwa mbali ninajisikia kama hata vinyweleo vinasimama, chuki nilionayo. Kwa sababu nikiwaona sioni haki, sioni ile mamlaka ya haki walionayo, ninaona tu dhuluma. Hawa watu wametoka huko, wana familia, hawajui kwamba na mimi nina familia, wanakuja kunigandamiza hapa, kwamba hivi leo hii wamekusanya pesa kiasi gani kutoka kwa watu ya kidhalimu kama hii wanayokusanya kutoka kwangu. Kilio changu kiliko juu yao kwamba Mungu, hivi huwezi kuja kushusha tauni kama ulioshusha kule Misri, shusha mapigo kama ulioshusha kule Misri, ufute hawa watu na uniform zao. Nikakuta siku moja ninaendesha gari, nikamuona mmoja wao, kikaja kile kichefuchefu. Mungu akaniuliza, nilisikia sauti ya Mungu very clear kwamba una uwezo wa kuwapenda hawa watu. Unawezeje kunipenda mimi Mungu usiyeniona ukashindwa kuwapenda hawa watu unaowaona? Nikasema lakini Mungu ni waovu, wana kiburi, wana lugha mbaya, ni watu wenye rushwa, waonevu. Mungu akasema kwamba sikusema wapendeni watu wema, nilisema wapendeni adui zenu. Yesu akasema love your enemies, be good to them. Baada ya kusema hivyo, nikawa najipa mtihani mkubwa sana. Baadaye nikajikuta kweli ninaanza kuwapenda watu. Nikakuta naanza kuwapenda na wale jamaa bwana. Ninaendesha gari, mara wakitokea wamenyosha mkono wamenisimamisha. Ninashusha kioo. Akifika hapa, zamani alikuwa anafika hapa anakuta nishanuna. Jasho lishaanza linanitoka kwenye pua, hasira. Lakini siku hizi nashusha kioo ninatabasamu. Habari za leo ndugu yangu. Jamani poleni jua bwana. Mnaendeleaje? Ile lugha tu ninayozungumza, unakuta na yeye anaanza, hebu nione leseni yako. Umetoka wapi bwana? Unaelekea wapi? Haya bwana, uwe na safari njema. Nikaanza kushangaa. Baada ya mimi moyo wangu kubadilika na kuanza kuwapenda wale watu, ninashusha kioo, ninaongea naye. Sasa ona jaribu lilipokuwa. Kuna siku akagoma kabisa kuniachia. Kwamba kaka bana, najua wewe ni unaonekana ni mtu mzima bana, ni mtu mstaarabu, lakini leo rafiki yangu, hebu tuchukue hela ya serikali bwana. Hii fine lazima nikuandikie. Umezidisha speed. Sasa angalia, speed nilikuwa nimezidisha, speed limit pale ilikuwa ni 50. Nikawa nimezidisha 53 tu, zimezidi tatu. Tatu tu ambazo ziko ndani ya allowance ya 10%. Hata ningeenda 55 bado angeweza kuniachia, lakini kaamua kunipiga kwenye 53. Nikamwambia, nikajitetea sana. Ilivyoshindikana nikamwambia ndugu yangu, basi fanya tu kazi yako. Niandikie. Wakati ananiandikia nikamwambia, unavyofanana naona kama ni mtu wa kwetu bwana. Mimi ni Mndali na wewe ni Mndali. Akasema huko anaandika. Nikawa ninaongea naye vizuri tu, huku risiti inatoka. Ananipiga, risiti inatoka. Amenionea kabisa, niko 53 kwenye 50. Risiti inatoka. Nikaipokea. Baada ya kuipokea ile risiti na leseni yangu, nikaendelea kidogo kule Mbeya, unatoka sehemu gani? Au uko ukoo gani? Aisee, basi bwana, nimefurahi sana, nimepata ndugu barabarani. Aisee, Mungu akubariki sana. Akawa anasema bwana we, akaanza kujitetea, bwana we, unajua kazi zetu hizi bwana. Yaani kazi zetu hizi bwana. Nikamwambia ndugu yangu uwe na amani, usiwe na shida. Nikaondoka pale. Sasa yeye ndo anajisikia vibaya. Na siku nia yangu haikuwa kujisikia vibaya. Mimi nilikuwa niko kwenye zoezi langu na Mungu kwamba Dani, unaweza kuwapenda hawa ndugu hata kama wanakupiga. Andiko linasema love your enemies, be good to them. Mara sio vitu vyote ambavyo ni vyema vina feel good, vingine vinatesa. Kusimama kwenye haki, nitoe 5,000 au nilipe 30,000. Kutoa 5,000 ni rahisi zaidi kuliko kulipa 30,000. Kama Wakristo tumejaribiwa sana kwenye hilo eneo. Hata mimi mwenyewe nimejaribiwa.
Sizungumzi kwamba mbele yako kama mimi ndio mtakatifu kuliko wote, sijawahi kujaribiwa namna hiyo. Hamna. Mara nyingine unatembea umeweka mafuta, unaona mshale, taa imeanza inawaka, unakokwenda bado zimebaki kilomita 400, hela yote umeshapigwa faini za 90,000, 30,000, 30, 30. Unafika mahali inabidi tu uelewane na mtu ili angalau uweze kuwa na hela ya mafuta umalize safari. Lakini Mungu analiita kanisa kwenye righteousness. Hata ikibidi upatikane muujiza wa Mungu kusababisha mafuta yasiishe ufike unakokwenda, lakini kuishi katika haki. Anasema unapoteseka kwa ajili ya haki, wewe umebarikiwa. Mungu atafanya kitu unapokubali ku lose for the sake of righteousness, unapokubali kuonewa kwa ajili ya haki. Lakini vile vile moyo wako usiwe na chuki kwa yule muoneaji. Moyo wako usiwe na roho mbaya kwa yule muoneaji. Nilikuwa niko tayari kuandika barua mbaya gazetini, kufanya vitu vya namna fulani, nikasema itasaidia nini? Biblia yenyewe inasema hasira ya mwanadamu haiwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Hata mimi nikikasirika katika haki kabisa, nimekasirika, naweza nikatenda mapenzi ya Mungu. Ni sawa na kumchukia mzinzi kanisani, kwamba nikachukia nikafoka mapovu yakanitoka. Je, povu langu limemsababishia yule mtu haki? Limenisababishia na mimi kutenda mapenzi ya Mungu? Love your enemies, be good to them. Kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana hapo kwenye ule mstari wa 18 pale anasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Wow. Nataka nirudie hiyo. Mwenye hofu hajakamilishwa katika pendo. Maana yake nini? Mtu ambaye anaishi kwa hofu hofu, nitaonewa, nitafanyiwa hiki, upendo wa Mungu haujakamilishwa kwake. Watu wenye upendo wa Mungu they are very calm. Hata unapopelekwa polisi kwa kuonewa, unapopelekwa mahakamani kwa kuonewa, calmness inakuwepo. Of course inakuwepo ile kuto kujua ya kibinadamu kwamba what's going to happen, ninakwenda labda kuwaacha watoto wangu, ninakwenda kuwapoteza labda watoto wangu au mke wangu au kitu cha namna fulani. Kuna ile kuto kujua, lakini kuna yule mtu wa ndani, pamoja na kwamba katika mwili kuna ile kwamba ni nini kinakwenda kutokea, biashara yangu labda inakwenda kufa, lakini kuna yule mtu wa ndani ambaye anakuwa yuko at peace, anakuwa yuko very calm kwa sababu amejifunza kupenda. Amejifunza kupenda. Hujawahi kuona mtu ameyuko kwenye pingu, lakini anamshuhudia yule askari magereza kuhusu wokovu wa Kristo. Yeye yuko kifungoni, lakini anamshuhudia yule askari magereza kuhusu upendo wa Kristo ambao unazidi sana. Anaambia umeoa ndugu yangu, una watoto? Ndio. Basi ninaomba pamoja na minyororo hii tushikane mikono tuombe kwa ajili ya familia yako. Hebu tuombe kwa ajili ya watoto wako. Unahitaji gani ambalo unapenda nikuombee kwa ajili ya Mungu? Ule upendo kwanza kuushare upendo wa Kristo. Ninazungumza vitu ambavyo ni very extreme, lakini hizo ndio level ambazo Mungu anatuita kuanza kutembea nazo, kuanza kuomba Mungu kwamba Mungu, hebu niwezeshe niweze kufika mahali niweze kuwa wakala wa pendo lako katika namna zingine zote zile, katika namna ambazo ni rahisi, katika namna ambazo ni ngumu, niweze kuwa ni wakala wa pendo lako. Amen. Paulo kwenye Warumi, tukirudi kule kwenye Warumi 8, kwenye Warumi 8 mstari wa 35 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Huyu ni mtume anaandika, kwa ajili yako Mungu tunauawa mchana kutwa. Kwa ajili ya nini walikuwa wanauawa? Kwa sababu walikuwa wanasimamia haki katika nchi ambayo haitendi haki. Wanasimamia haki katika kipindi ambapo haki haiwezi kupatikana kwa njia ya torati. Tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Sasa lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Paulo yeye mwenyewe alikatwa kichwa. Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Kina Mathayo, kina nani wote waliuawa. Lakini anazungumzia kuhusu kushinda. Ndio kushinda kwa namna gani huko?
Na zaidi ya kushinda. Kukatwa kichwa ndo kushinda. Yes. Ndio maana kwenye Wakorinto Paulo anaikejeli mauti, yeye mauti, kuu wapi kuuma kwako? Anaikejeli kabisa, pamoja kwamba aliuawa, lakini aligundua kwamba death had no power over him. Maisha hayana, mauti ilikuwa haina nguvu juu yake, ilikuwa haina uwezo wa kumtishia tena. Hata mauti inakuja anaiambia come, kuko wapi kuuma kwako? Iko wapi nguvu yako? Alikuwa haoni kabisa power of death over his life. Anasema lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka. Sikiliza, nitarudia tena mstari 38. Mkristo, naomba usikilize ninavyofunga mstari 38. Kwa maana nimekwisha kujua ya kwamba wala mauti wala uzima, yani hata ile ya kwamba uzima wa milele sijui nini na nini, wala malaika, sio walioanguka, malaika wa mbinguni, wala wenye mamlaka waliopo kwenye mamlaka ya kanisa, mitume, manabii, wachungaji, maaskofu, walioko kwenye mamlaka ya vyama vya kisiasa, walioko kwenye mamlaka ya nchi, walioko kwenye mamlaka ya wizara, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo. Hawa wenye uwezo, taja yoyote unayemuona ni mwenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Hakuna mauti, hakuna uzima, hakuna wenye mamlaka, hakuna yanayotoka juu mbinguni, yanayotoka chini kuzimu, yanayotoka kwingine kokote kule. Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo, hata mauti. Hata ninapokufa, ile mauti ya mwili hainitesi, hainitengi na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Wenye mamlaka hawawezi. Watakaponifunga jela, watakaponizika ningali hai, watakaponifanyia yoyote wanayojua kuyafanya, watakapoleta mauti katika familia yangu, katika kanisa langu, katika mtaa wangu, mtu yeyote yule, haiwezi kunitenga na upendo wa Kristo. Kwa sababu ninapofunga macho hapa duniani katika mauti, ninayafungua macho upande wa pili mbele ya Kristo, mbele ya haki. Ninapomaliza miaka yangu 40, miaka yangu 50, 60, 80 hapa duniani, ninafungua macho upande wa pili kusiko na ukomo wa miaka, kusiko na shida, kusiko na magonjwa wala mawaa, kusiko na mateso, kusiko na kukataliwa, kusiko na hali zozote mbaya upande wa pili. Yawezekana mauti yako ikaja ndani ya wiki moja ukapata mateso halafu ukaondoka. Yawezekana ndani ya mwezi ukapata mateso halafu ukaondoka. Yawezekana ndani ya mwaka ukapata mateso halafu ukaondoka. Yawezekana ndani ya lisaa ukapata mateso halafu ukaondoka. Mateso yote hayo hayawezi kutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Na wala mateso hayo hayawezi kukusababisha uwachukie watesi wako. Moyo Mungu ataufisha ganzi. Utakuta watesi wako wanaokusulubu, wanaokuharibu, utakuta bado the love of God for them is still there. It is still constant, and you are still praying for them positively, and you are still praying for their families. Anasema barikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani, barikini wanaowatesa, barikini wala msilaani. Sisi Wakristo hatujaitwa kuwaitia laana wale wanaotutesa, tumeitwa kuwabariki wanaotuudhi. Huo ndio Ukristo wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaitwa Apostle Daniel Musokwa wa New Testament Ministries. Namba yangu ya simu ni 0767 805 001, 0767 805 001. Tutaendelea na kipindi chetu muda kama huu wiki ijayo. Mungu wangu awabariki sana. Amen.
Ijumaa hii tuko hapa tena, ni Tehillah Friday.
Tehillah Friday. Usikose.